Live. You're listening to Live with Men Men Men, the podcast.
So kitu au mada ambayo tunataka kuizungumzia leo, tunataka kuzungumzia swala zima la uraibu au tunataka kuzungumzia swala zima la addiction. Mara nyingi sana tukisikia kuhusiana na issue za addiction, mara nyingi tunawaza mateja.
Yes.
Mara nyingi tukifikiria addiction tunawaza mateja, tunafikiria tunawajua na vitu kama hivyo. So swala zima la kufanya muongeze wewe productive, ndio maana tumemleta Fid Q, tumemleta na Bwana George hapa, ni kwamba tunataka kuonyesha kwamba it goes beyond that, right? So kabla tujaanza kusikia story yako Fid Q na struggle uliyopitia, nataka niseme kitu kimoja. Kama binadamu, kama mwanaume, we all have our struggles. Yaani kuna kitu ambacho kila mwanaume mpaka anapambana nacho. Wapo ambao wanapambana na addiction, wapo ambao wanapambana na malezi, wapo wanaopambana na mahusiano, wapo wanaopambana na kutafuta pesa. Like everybody has their own struggles ya vitu ambavyo wanapitia. Lakini kitu ambacho tumeamua kudeal nacho leo ni uraibu. So kabla tujamleta Bwana Fid Q, nataka George ukijaribu kuidumb down na kuishusha kwa maana rahisi kabisa, tunapozungumzia addiction, tunapozungumzia uraibu katika context na mazingira yetu hapa, tunamaanisha nini? Au maana halisi ya uraibu ni nini? Ili watu waelewe kabisa.
Asante sana Michael. Tunapokuwa tunazungumzia uraibu, kwanza ni vyema tukatambua neno uraibu linatokana na lugha ya Kiarabu ambapo linamaanisha ni mfungwa ama mtumwa wa kitu ama tabia fulani. So speaking about addiction, kwenye medical setting huwa wanaisema ni brain disease, ni ugonjwa wa ubongo ambao unasababishwa na vitu vingi vinavyokuwa vinahusiana na masuala mazima ya ubongo, na ni everlasting, inakaa kwa muda mrefu sana. Lakini tukizungumzia kwenye social context, tunasema hii ni tabia ya kuwa na tabia ya kutafuta vitu ama vilevi ama dawa ama pombe ambayo huwekwa pembeni, lakini ndani yake pia huwa kuna tabia ambazo ni lazima mtu azifanye kwa kujirudia rudia, na anapokuwa anazifanya kuna mambo mawili: aidha anapata starehe ama kuna kitu fulani anakuwa anakikwepa, na hicho ndicho kinachokwenda kutengeneza uraibu ambao tunauzungumzia leo. Kwa hiyo tukicoin kwenye kutohoa kwenye lugha ya Kiarabu, pale ndipo tunapopata concept ya kuwa mfungwa ama mteja wa kitu fulani ambacho licha ya kwamba unajua kina madhara, lakini bado unashindwa kujicontrol kukitumia. Yes.
Asante sana. Fid Q.
Yes.
Niambie kuhusiana na struggle yako na addiction uliyokuwa nayo. Kwanza kabisa sijui kama wengine wanafahamu, lakini take us through kwamba ni kitu gani ambacho ulistruggle nacho sana kwa muda mrefu sana na struggle uliopitia kuacha addiction yako kutokana na definition ambayo Bwana George ametupa hapa.
Yeah. Sawa kabisa. Kwanza nitumie fursa hii kumshukuru mtaalam kutoka chuo kikuu kwa kutukumbusha kwamba kumbe uraibu ni neno la Kiarabu. Nilikuwa sijui, ndio nimejua leo. Hongera sana kwa hilo. Makofi kwake tafadhali. Na nimeshukuru, nimeomba makofi mmepiga. Hiyo maana yake ni kwamba mna pay attention na mnazingatia ambacho kinaendelea jukwaani. Hiko ni kitu kizuri sana. Makofi kwenu pia kwa kuheshimu mambo hayo. Kiukweli kabisa, platform hii inahitaji watu ambao wanakuja kuwasikiliza watu ambao wanafanya vitu vyao jukwaani, kwa sababu ni platform maalum kwa ajili ya yeyote mwenye chochote special nyuma ya mic. Hiyo ni kuanzia wanamuziki, wasimulizi, au sio, storytellers, comedians na wengineo. Kwa hiyo inapendeza kama tusikiza kama hivi, inapendeza. Asanteni sana. AY ni mmoja kati ya watu ambao wana majungu sana.
Tunajua.
Huwa ananiambia kwamba ile sauti yako ya zamani ilienda wapi? Uko na sound kama una mafua. Umeelewa? Ehe, Hussein, niko ndani ya nyumba nimekuona mwanangu. Umependeza, hauna uraibu wote. Kaa kwa kutulia. Ile sauti ya mafua.
Unaitwa nani? Unatokea wapi?
Moja inaingia, moja inatoka. Au nataka uiweke nikusikie. Yenyewe siipati kwa sababu nishajipata kaka. Nikamjibu ile sauti. Hebu uliza swali tena. Uliza swali lako. Oya, toa sauti kaka.
Nilipata hela ikapotea. Truth is, sio hata masuala ya hela. Truth ni kwamba nilikuwa mvutaji wa sigara. Umeelewa vizuri? Na nilizipenda kweli kweli. Na nilifikia hatua mpaka napiga pakti mbili kwa siku.
Ulikuwa unavuta sigara gani mzee?
Sikumbuki jina. Sikumbuki jina. Niliwezaje kuacha sigara? Na addiction moja kubwa sana, huwezi kuacha kwa kuambiwa.
Kabla kuacha, ilikuwaje ukaanza?
Nilianza kwa sababu nilikuwa naona ni kitu cool kuvuta sigara. Umeelewa? Nikutana na video moja ya Tupac ameumia mkono, akawa anajisearch mfukoni kama anataka kutoa bastola, alafu akatoa sigara akavuta. Nikatokea kuona kumbe sigara ni mchongo pake anavuta. Wewe sikia, nakuitia mabouncer akutoa, usinisumbue. Umeona? Nikaona kumbe sigara ni kitu poa sana kuvuta. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo mimi nikawa navuta. Kwa hiyo ilianza kama kitu funny funny. Unyamwezi, maujanja nini, inabidi mtu anavuta fegi nini, unakuwa na sauti fulani. Sijua na vitu kama hivyo. Kama kawaida, yes. Kama kawaida, asante, asante ndugu Njama Matumbo kwa ugunduzi huo. Kama ambavyo mnajua, kitu fulani ambacho kinaanza kama fun, baadaye kinageuka addiction. Na huwa tunasema kwamba shule tunasema too much of anything is harmful. Lakini mtaani tunasema too much of anything can make you an addict.
Shout out to Exhibit.
Asante. So niliachaje? Ilikuwa tough kwa sababu hauamki tu the next day and you'll be like, I ain't gonna smoke again. It doesn't work like that. Umeelewa vizuri? Lazima upitie, kuna step za kupitia. Mtu hawezi kuacha sigara kwa kuambiwa na mpenzi wake. Mtu hawezi kuacha sigara kwa kuambiwa na mama yake, baba yake, kiongozi wake, bosi wake. Hawezi kuacha. Mtu anaacha sigara kwa kuamua yeye mwenyewe baada ya kujadiliana na mahakama yake ya kichwa kwamba hiki ninachofanya sio kitu sahihi na nimeamua kuacha. Nilikaa chini nikagundua kwamba na mipango mingi ya baadaye. Najiona kwenye picha kubwa baadaye. Hii picha bado sijaipata hapa, najitafuta bado. And I was like, kufika hapo nahitaji kuacha kuvuta. So niliachaje? Ilikuwa simple. Niligundua kwamba na enjoy zaidi kuvuta sigara nilikuwa nimekula tungi. Kwa hiyo nikasema nitavuta nikiwa nimekula tungi. Sasa unaamka asubuhi saa 1 una hamu ya kuvuta sigara. What do you do?
Unapiga tu.
Unaingia katika friji, unatoa tungi, unakunywa, ndio unavuta sigara. Sijui umeelewa? Unasikia hamu ya sigara saa 5 asubuhi Jumatatu. Unafanya nini? Unaingia katika friji, unatoa pombe, unakunywa, unavuta sigara. Nikafanikiwa kutoka katika hiyo hatua mpaka hatua ya kuwa na hamu ya sigara jioni tu, siku nzima niko busy na mambo yangu.
So hapo hapo nataka niulize kitu kidogo kwamba kilichokufanya hiyo hamu ipungue, kwa sababu uligundua kwamba haiwezekani ukawa unakunywa pombe asubuhi.
Yeah. Sikuwahi kuwa mtu ambaye naweza kanywa pombe asubuhi, lakini nataka niipe sababu sigara kwa mimi kujihusisha nayo. Sijui, you see what I'm saying there?
Yeah.
Nahitaji sababu kwa nini inabidi nivute. So nilijipa sababu kwamba hii iendelee kuwa inavutwa na kinywaji. Sijui umeelewa? Kwa hiyo napiga kinywaji ndio nitavuta. Kwa hiyo nilivyohamisha ule uraibu jioni. Kwa hiyo ikawa ni jioni, kwa hiyo tungi moja, fegi moja. Tungi la pili, fegi ya pili. Nikatoka katika hiyo stage mpaka stage ya tungi mbili, fegi moja. Tutungi nne, fegi moja. Tutungi bila fegi.
Hapo ndio ulipo sasa hivi.
Nilipo sasa hivi niko 100% sober.
So kabla sijamleta George, swali langu ambalo ulichongea, kwa sababu mimi mzee wangu alikuwa mvutaji wa sigara vibaya mno. Mzee alikuwa anavuta sports.
Mzee Baruti.
Mzee Baruti alikuwa anavuta sigara vibaya mpaka siku ya mwisho wa uhai wake.
Yeah.
Alikuwa anavuta sigara vibaya mno, na ni kitu ambacho alistruggle especially huko mwisho ameanza kugonjwa na maradhi ya moyo na nini.
Yeah.
Ni kitu ambacho alikuwa ana struggle sana kuacha. Lakini ni kitu ambacho kwa namna moja au nyingine kilikuwa ngumu sana kwake kuacha. Na pale ndio Maana yangu kwa mara ya kwanza kuelewa ugumu wa addiction na kuelewa addiction kwa undani kabisa ilikuwa hivi. Kutokana na hicho tulicho kiwitness, matokeo yake sisi nyumbani hakuna ambaye anavuta.
Yeah.
Nadhani kutokana na tulivyoona. Na sio kwamba sikujaribu, kipindi kile niko kati ya form 4 mpaka form 6 pale. Haya mambo kama washikaji mkipiga tungi na nini na nini, nishie na sigara.
Yeah.
Na mimi kilichonifanya nisiwe mpenzi wa sigara ni kwamba kuna siku tuko na washikaji tunapiga tungi na fegi, tungi na fegi. Pale pale nilitapika vibaya mno. Siku ya kwanza watu wakaniambia hii bahati mbaya hujazoea.
Okay.
Unaona? Wakasema no sweat. Baada kama mwezi tukatena washikaji wale wale. Tungi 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 fegi tena tapika mbaya. Pale nikagundua it's not for me.
Subiri kwanza. Uligundua kinachokusababisha urudishe change ni fegi au tungi?
Itakuwa ni fegi maana tungi ilikuwa nalimudu vizuri. Lakini hiyo ni story yangu mimi. Au vipi? Sasa ndio maana nataka nimlete George hapa. Ukimsikiza Fid Q alichozungumza kuhusiana na swala zima la addiction. Nataka tu generalize kwamba kwa nini ni ngumu sana watu kupambana na uraibu na kwa nini mara nyingi uraibu unapotokea huwaga tunaonaga poa tu kama ni tatizo. Kwa nini iko hivyo?
Okay, kabla sija kujibu swali lako, ni vyema tukatambua kwamba addiction namba moja is not a choice. Yaani hauamki tu asubuhi ukaamua kuwa addicted. Ni process ambayo inachukua muda mpaka kufikia kuitwa addiction.
Yeah.
Lakini kitu kingine sio kama ambavyo tunaiterm sisi like ni mtu ameshuka kitabia, namna ambavyo anatakiwa kuwa na maadili, hapana. Na wengine huenda mbali wanasema ni failure of character, kitu ambacho sio kweli.
Okay.
Yaani mfano Fid Q na character yake kama Fid Q msanii akisikika kama hivyo alikuwa anavuta sigara na mambo kama hayo, inaonekana kama this dude hajui kile ambacho anakifanya. We have to understand kuna kitu kimoja alikizungumza na nimekipenda. Being sober, it has nothing to do with addiction. Lakini addiction needs connection. Connection katika maana kwamba everyone that you see an addiction fulani anahangaika nayo, it's because anajaribu kuescape from human suffering. Watu wa medical kama nilivyosema wataitem kwenye mambo ya hormones, brain and everything. Lakini let's get back to the roots. Human suffering inakupelekea vipi wewe kuwa na addiction? Na hizi addiction kuna wengine wanazifanya ama wanazo na hawazijui. Labda pia tuende hapo. You can be addicted na vitu ambavyo ni substance, kwa maana ya vilevi tunavyovizungumzia. I don't know kwa nini wanasema drug and alcohol, kwa sababu alcohol mimi nadhani inaingia kwenye drug. Lakini pia unaweza kuwa addicted na vitu ambavyo ni non-substance. Mfano mzuri, sijui kama tunafahamu, too much sex is an addiction.
Subiri kwanza, rudie tena, rudie tena. Kwa sababu mzee wa maokoto kastuka.
Narudia, non-substance addiction inahusisha mambo yafuatayo.
Rahim, host wetu,
Too much sex is an addiction.
too much, too much sex.
Yes, is an addiction.
Rahim, unasikia?
Lakini ukijikuta kwenye situation ambayo you need food ili ujisikie vizuri, it's an addiction also. Kwa chakula kinaingia hapo ndani. Lakini sasa hivi kuna kitu kingine kimeingia na kinatuvuruga vibaya mno. It's the internet use. Last time I was training, huwa na train masuala ya mental health. Katika ile darasa tulikuwa tunazungumzia kitu tunaita social media induced illnesses, magonjwa yanayosababishwa na social medias. Moja kati ya kitu ambacho mmoja wa audience wangu alisema yeye hawezi kuacha au kucontrol matumizi ya simu kwa sababu huko ndiko furaha yake inakopatikana. Sasa turudi kwenye definition yangu mwanzo. Nilisema mtu anapokuwa anatumia kitu huwa aidha anatafuta furaha au pleasure, starehe fulani, au anakimbia hali fulani ambayo tunaweza tukaiterm kama it's a negative emotion. Sasa what we don't know is that what the way ambayo tuna feel ndani kuwa empty, tuna tabia ya kutaka kuleta vitu vya nje ku fill the void, na hapo ndipo ambapo ku escape addiction inakuwa ni ngumu. Fid Q amesema kutoka kwenye addiction na inahitaji maamuzi, ukae chini ushirikiane na halmashauri yako ya akili na kubali kwa 80%, lakini 20% kama ambao hawajui if just the internet is an addiction, wanashauriana vipi na halmashauri yao ya akili?
Yeah.
So we need more awareness and more action on it kwa kutaka watu waelewe. Kuna mtu leo hii kulingana na zile sufferings ninazozisema anajitahidi kutafuta hiyo furaha kwenye external issues. Mfano nimesema kwenye issues external, nikupe hii scenario na unaweza ukaielewa.
Tunaweza tukaonekana hapa wote tumependeza, lakini kila anayerudi nyumbani anajua how sad he or she is kwenye maisha yake.
Rudia tena, rudia tena, rudia tena. Guys, please, please.
Hapa
Pay attention, pay attention to details. Rudia tena.
the way ambavyo we look smart, happy, nini, tunakunywa, tunajoin na marafiki, ila tukirudi nyumbani,
Mtazame mwenzako, mtazame mwenzako. Unamuona kabisa kwamba ana furaha zote, kapendeza, ananukia, lakini akirudi nyumbani, mtaalamu, tuendelee.
that's where you connect with your sadness. Na kwa sasa hivi, si kwa tafiti rasmi, lakini kwa mtazamo wangu wa kisaikolojia, kuna kitu kinaitwa epidemic loneliness. Imeongezeka sana duniani. Watu ni wapweke kuliko kawaida, lakini you always see smiling faces kila siku. Sasa huyu mtu akirudi nyumbani anakutana na hiyo sad life, badala akae chini na kutafakari ni nini kinamsababisha na kuwa sad, anatafuta escaping plan. Escaping plan ni nini? A glass of something, kitu cha kusmoke, ama hiyo ambayo nimeisema na Fid Q amesema tuirudie sana, issue ya sex. Niliwahi kuwa na client, yeye aliwahi kuniambia akifanya mapenzi na akafika kileleni, huwa anapata furaha ambayo anatamani angekuwa anakutana nayo kila siku kwenye maisha yake. This means huyu mtu ana kitu ambacho hakiko fixed kwenye maisha yake.
Okay.
Sasa sisi tuna tend to kuona addiction kama ndo hizo choice na mambo mengine, it's not a free will. Lakini somewhere somehow sufferings zetu ndizo zinatupeleka huko. Before it's an addiction, lazima kuna safari hapa tunaianza, ndo huko. We have unspoken traumas. Napozungumza unspoken traumas ni kwamba yaani tunavyoonekana hapa, kuna mtu anatoka kwenye familia ambayo alitelekezwa, kuna mtu alipitia abuse, kuna mtu alikuwa na dysfunctional family, yani baba mama yupo lakini anaishi kama yatima, hakuna love, hakuna connection, hakuna nini. Amekuwa hajui namna gani anaweza kutafsiri vitu kama hivyo. Sasa akijikuta kwamba akinywa pombe alafu ikamghairishia matatizo yake kwa nusu saa, masaa fulani, na akapata usingizi, anaona this is the way to go. Lakini kumbe akiamka kesho atakuja kugundua bado yeye alikuwa neglected, abused, ama alitokea kwenye dysfunctional family. Lakini why men? Wanaume ukitazama muundo wetu wa ubongo, lakini pia ukitazama namna ambavyo tunazi explain hisia zetu, na ukiangalia na tamaduni ambazo zinatuzunguka, ndizo zinazotufanya tunakuwa more prone kwenye kuingia kwenye addiction. Nikisema tamaduni hao, leo hii ukikutana na mtu ukamwambia unakunywa kitu fulani, akwambia sinywi, lazima mshangae, wewe vipi? Mwanaume lazima kama unywe. Kwa hiyo huyu anaweza akaingia akapata ka influence kwamba ile inaonekana ni part of the group, basi ngoja aguse guse. Sasa gusa gusa ndio ile first use. Ulimwona Tupac anatoa sigara, na wewe ukaanza kutumia. Lakini kuna ile wewe mwanaume lazima uonje kidogo, unapata your first use. First use inatuma taarifa kwenye brain kwamba mzee, mbona kama hivi ndivyo unavyotakiwa kuwa una sound kila siku. Sasa ubongo una tabia ya kupambana na chochote ambacho inaona hakiko sawa. Na the way ambavyo sisi tulizaliwa ikiwa kila kitu kiko regulated. Yaani kila kitu kiko balanced. Mfano tu homoni zetu kwenye mwili ni lazima ziwe kwenye 50%. Tunasema hapo iliyo ni equilibrium state, ime balance. Ikishuka chini ndipo huko tunaleta shida za depression na nini, na ikipanda juu ndipo huko tunaleta issue za mania na mengineyo. Sasa hii chemical balances kama ziko kwa upande huo, alafu ukakuta labda una issue ya kudisturb, either itazishusha ama itazipandisha. Brain itahangaika na kutaka kuweka mambo sawa, lakini ukishaweka sigara, ukishaweka pombe, ukishaweka bangi na mengineyo na mengineyo, zinakwenda ku hijack hizo brain circuits ambazo zinakuwa zinatuma taarifa kupitia viambishi taarifa ambavyo kwa Kiingereza vinafahamika kama neurotransmitters. Ikishafika huko inakutengenezea sasa issue ya kutaka kuwa repeated. Why? Inataka kufeel the way ambavyo ulifeel jana ukiwa umekunywa au umevuta, kwa sababu hiyo ndio sense ambayo unaikosa. Sasa ikitoka hapo, ukishapata hako ka euphoric sensation, unajisikia vizuri, inakutengenezea cravings. You start craving kama ulivyosema, unaitaka sana. You cannot control your urge. So the cycle continues, continues until you find yourself una miaka 10, wewe labda ni addict wa pombe. And mind you, pombe tunaichukulia kama ni starehe, mtanisamehe kwa ambao mnatumia. Lakini you have to understand pombe ni ugonjwa pia. Alcoholism is a disease. Kwa hivyo ni vitu ambavyo kwa in nutshell nadhani vinaweza vikawa vimetupa picha ya kwa nini it's hard to escape from addiction.
Katika vitu ambavyo watu wengi hatuzungumzii, kuna addiction ambazo tunaona kama siri vile, vitu kama porn addiction.
Yeah.
Tunajua yani watu wengi sana wana struggle na porn addiction, na katika mazingira yetu sisi especially kibongobongo ni vitu ambavyo hatuzungumzi kabisa, tunaona mbona fresh tu bila ngenge, lakini tunajua kuna watu ambao hawawezi kufanya kitu Bila porn, na vile vile maisha hayawezi kwenda bila kuangalia porn. Kuna kitu kimoja based on your definition kwa wanaume ambao maybe tuko kwenye mahusiano na either umefunga ndoa au nini, tunajua kwamba tuko katika ile, and I'm sorry to say this, najua tuko sehemu ya bata, lakini kuna ile kwamba watu wanakushangaa ambapo unakuwa faithful sana kwa mwenzako, kwamba wewe mzee vipi, inakuwaje? Na ubaya ni kwamba kutokana na mazingira yetu tumenormalize sana au tumefanya mambo ya kuwa ya kawaida sana kiasi kwamba wewe ambao unaonekana unataka kutoka huko ndio tunakushangaa. You know what I mean? So nikirudi katika hii context ni kwamba how do we move forward? Ni kitu ambacho tunaweza tukafanya ili kwanza kujenga awareness, watu kuanza kujua kwamba kuna addictions nyingi sana ambazo either tunazichukulia poa au ambazo hatuzijui, lakini vile vile turudi pale pale kwamba we all go through our own struggle. Issue sio struggle, issue ni kwamba what do you do unakutana na hizo struggle, kwamba issue gani ambayo unatumia ku escape. You know what I mean? So labda tukianza kwako Fid Q, kabla ya kwa mtaalamu, kwamba what is your take, mtazamo wako ni nini? How do we move forward?
Basically, namna sahihi ya ku move forward ni kukimbia hizo temptations zenyewe. I don't want porno at all. No porn. You understand what I mean? Tuna magrupu ya WhatsApp siku hizi. Kuna mengine hawana, wana share hizo vitu. It's okay kuwa katika hilo group, lakini kama haupendi hizo content, unachotakiwa kufanya ni kwenda pale juu na kufuta ambacho kimepostiwa pale, kwa sababu hii ni addiction nyingine ambayo watu hawajui. And mbaya zaidi, vijana wanaamini it's the coolest thing ever. Niko katika group na wauni wangu nini, akina Michael Baruti wengine, tulikuwa tunatumia na maporno kuanzia saa 2 usiku. You understand what I mean? Ni addiction inakuwa tena, ukiwa kama una mahusiano na mtu unaweza kupelekea ukawa unahitaji kuangalia porn kwanza ili uweze kwenda kufanya mambo ya unyumba. Adamu Mchomvu, Adamu, unyumba kwa lugha nyingine ni nini? Nimekusikia unasema mzademo. Yeah, something like that. Umeona?
Yeah.
Nishawahi kuwa na rafiki ananiambia kwamba he was so addicted to masturbation.
Kupiga punyeto.
Yes, kupiga punyeto to the level alikuwa anafanya before, mbaya zaidi alikuwa yuko married, alikuwa anafanya before hajala chakula cha ndoa, na pia aliendelea kufanya baada ya kula chakula cha ndoa. Do you see how effed up that shit is? Before and after. Kila akiingia bafuni akaona sabuni, anaona huyu ni dedi mwingine anaweza kumcheat na dedi wangu. Sasa niwakumbushe kitu kimoja. The reason why tuna Men Men Podcast na tuna mpango wa kuwa nayo kwenye open mic ni kwa sababu kila mtu anatakiwa azingatie afya ya akili yake. We should definitely invest into our mental wealth, mental health. Kwa sababu kila mtu kisayansi au kibiolojia ana kauchizi fulani kidogo. Tunazidiana, lakini kuna wengine sasa kama uchizi wao umeweza kufunguka hivi. Mtaalamu utanikosoa kama nakosoa au nakosea, utanikosoa. Lakini kuna uchizi kidogo, kuna wengine kidogo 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 hivi. Hapo kuna wengine wamemwagika kabisa. Sijui umeelewa vizuri.
Yeah.
So wote tunao, lakini level yako ikoje? Nafikiri ndio kitu ambacho tunahitaji kucontrol kwa sasa. Na mstari wangu mimi huwa nasema, nilipiga ngoma ambayo nafanya na AY, nilisema kwamba hakuna kitu rahisi siku hizi kupata kama kudata.
Thank you. Kuna mtu nadhani alikuwa na swali. I don't know. Eh? Ah, watu wana maswali. Oh, that's good, that's good.
Yeah.
Enjoy hii episode ya kwanza ya Open Mic. Swali langu ni dogo kuhusiana na addiction. Addiction, and mpaka tuseme kwamba you are addicted. Unajua kila mtu ana tofauti yake, ana vitu vyake. Kwa hiyo mpaka useme kwamba maybe huyu mtu yuko addicted to sex, afanye mpaka wapi ndio useme kwamba huyu yuko addicted to sex? Na ukisema huyu mtu yuko addicted na pombe, ane vipi mpaka useme kwamba huyu jamaa ziko amezidisha, umeelewa? So nafikiri hapo nilitaka nielewe, maana inawezekana kwako ni addiction, lakini kwa mwingine ni kawaida tu. Amekuja, amekunywa kidogo bia zake 20, amerudi kulala fresh.
Nikisema nikwambie mfano kwenye issue ya sex ufanye mpaka wapi, nitakuwa the worst mental health specialist ever duniani. Lakini sisi tuna mwongozo unaitwa DSM-5 ambao huo, yes, ndio tunaotumia katika kuweza kupata vigezo vya nini kinakidhi kuwa ni addiction au nini inakidhi kuitwa ni ugonjwa wa akili kwa mfano. Sasa with addiction, chochote ambacho unakifanya kwa kujirudia rudia, that's number one. Number two, hauna control nacho. Namba tatu, kinaingilia issues zako hasa mfano za kiuchumi, issues zako labda za kifamilia, unakuwa na broken families na mambo kama hayo, lakini inakwenda mbali, inakufanya wewe mwenyewe unaanza kujitoa ule first nature wa kibinadamu, yani kujiona kama ni wa thamani na mambo mengine kama hayo, na vigezo vingine kama 10 vilivyobaki. Hapo ndipo tunaweza kusema sasa huyu mtu ana addiction, lakini hatuwezi kutumia mfano wa kigezo kimoja kuweza kusimama na kusema this is an addiction. The same tunapokuwa tunazungumzia magonjwa ya akili, hatuwezi kusema symptom mbili ndio hizo zinatosha kuterm kitu kama ni ugonjwa wa akili. But one thing natakiwa nikueleze ni kwamba kwenye hivyo vigezo ukikidhi vitano ama ukiwa una symptoms tano na kuendelea, then hapo wewe sasa tunakuweka kwenye levels. Ulisema kitu kizuri, how severe is your case? Is it mild? Is it moderate? Is it severe? Or is it totally severe? Sasa hapo ndipo tutajua what to do with you and how addicted you are.
Yeah, na kwa mfano ukizungumzia vitu kama kwa mfano watu ambao wako addicted na vitu kama masturbation. Kuna cases ambazo mtu yupo ofisini anafanya kazi, anachukua ile break, anaenda washroom, ana masturbate ili arudi kazini. That's an addiction. And we tunajua hizo cases zipo na addiction ziko mbaya kiasi hicho. So now jaribu kuequate hiyo kwenye mambo mengine. Unafanya kazi lakini ili kazi iendelee lazima ushuke uende sehemu baa, upige tungi, urudi, kazi ziendelee. Na unajiona kabisa you cannot function na huwezi kuendelea na kazi mpaka ukidhi hiyo craving yako. Then that's when you know kwamba hii nini? Hii ni addiction. Na ubaya zaidi, nikizungumza katika context yetu ya Tanzania na context ya wanaume ilivyo, mara nyingi sana kwenye addiction tunaonaga, hatuonagi kama ni tatizo kwa mtu mwingine mpaka pale inapoanza kutu inconvenience na sisi wengine. Kwa mfano, unaweza kusema huyu jamaa teja anatumia madawa hasi maisha yake, mfano mzee wa hivi, mfano bahati mbaya tumeangaliana, ndio tuseme tatizo lake, unaweza ukamwacha mpaka pale atakapokuja sasa, anaanza kuchukua vitu vyako, anaanza kuiba, anaanza kuchukua sijui redio, simu akauze. Pale ndio ambapo sasa mtu unaweza ukaingia. Lakini the umuhimu wa kuona hizi conversations hapa, and I think this is why it should be centered, ni kwamba how do we as a community can actually move forward na kuweza kusaidiana. Kwamba mimi ninapomwona bwana Fid Q ambaye namjua kila siku yuko hivi, napoona kuna tendencies ambazo hazieleweki, sitaki kumwacha mpaka apokee ile hatua ya kwamba lazima arudi nyumbani yuko tungi every day, hali ikiwa mbaya na hawezi kushaurika, ndio niweze kuingilia. Ishibika katika ile stage ya mwanzo kabisa, niweze kuwa na mzee, kuna vitu haviko sawa, let's have a conversation. Na ndio essence nzima ya sisi kuwa na session kama hizi za mental health, ni kujaribu kufahamiana, kwa sababu ubaya tuliokulia Bongo tumenormalize sana traumas na struggles, vitu kama kushinda baa, sijui kufanya nini, tunaona kama ni lifestyle, lakini ukirudi deep down ukiangalia ndio kitu ambacho George ameongea. We are all trying to escape from things, right? We are all trying to escape from things.
And Michael, just like 10 seconds. Nataka nikupe mfano mwingine ambao nakutoa kidogo kwenye addiction ili unielewe vizuri. Kuna kitu tunaita stress eating. Nadhani kama tunakijua. Yaani unajikuta with normal stresses unazokuwa unazipitia umeshindwa kuzihandle. Every time you feel kama una unpleasant emotion inakusumbua, unakimbilia aidha kununua, kupika kitu fulani, ukisha kula unajisikia vizuri. Mtu kama huyo obvious njaa yake haiko tumboni, lakini njaa yake it's in the mindset. Sasa mtu kama huyu ni lazima na atakuja kutudondokea kwenye addiction ya chakula, kwa sababu every time akikumbuka labda yuko kwenye family haieleweki, hana marafiki, ni mpweke na mambo mengine kama hayo, akitafuna na kutafuna na kutafuna, kuna namna ambavyo anajisikia afadhali. The way ambavyo the more sex you have, this is biological, the more sex you have the more you want it, kwa sababu ubongo unakuwa unatengeneza I said void ambayo inataka kujazwa na kitu kutoka outside. Sasa kama kinaendelea na kuendelea na kuendelea, not from your spouse, unahitaji kuwa na watu 30, 40 na dakika 15 ngapi, ili mradi wewe ujisikie like you're living, you're surviving. Now that becomes a problem. Nadhani tumeelewa.
Kivumbi leo.
Nafikiri yote haya yalikuwa katika kumjibu Gilson tafsiri sahihi ya addiction, akisema kwamba mtu anaweza kana kula tungi lake tu bia 20 ngapi
Okay, sawa. Pili, samani, tunaweza kutafsiri labda kupitia kwa wataalamu na wote hapo, maana addiction kwa Kiswahili.
ni uraibu.
Okay.
Lakini pia mimi na washikaji kama Pampula Kwa mfano akanywa bia 50, kesho yake asinywe, na kesho kutwa pia hanywi wala hajisikii kunywa. Tutamwita na addiction huyo?
Hapana.
Huyo ana uwezo tu mkubwa wa kunywa pombe, si ndivyo?
Hii hatuwezi kumwambia hivyo pia, kwa sababu tutakuwa tunamuencourage kunywa, na hii ni fact ambayo tunaweza tukabishana hapa, kwa sababu ni kitu ambacho labda watu wengi wanakipenda. Audit ya alcohol kwa mwanaume is 2 beers per day.
Mtaalamu samahani, kwa hesabu ya ngapi?
Mbili.
Audit ya pombe matumizi ya glass per day kwa mwanaume.
Yaani kwa siku ama kwa samahani, kwa faida ya watu wote ambao tuko hapo People Gani siku ya leo, unaposema kwa siku bia 2, unamaanisha baada ya hapo uende nyumbani?
Sasa hii imekwenda mbali sasa hivi, mfano hospitali yetu ya taifa ya Muhimbili kule kwa Profesa Janabi na wenzake wakina Kinelewidi Koki wanakwambia kulingana na hali ilivyo wamepandisha kidogo, mwanaume sasa hivi apige 3, lakini worldwide is 2 per day and that makes a total of 14 beers per week. Mwanamke anatakiwa kupata less ya hapo, maana yake kwa siku ni bia moja, ila tutaweza tu kukaguana hapa mpaka sasa hivi saa ngapi Michael? Toka tulivyoingia hapa mpaka sasa hivi saa 4:01, umeshusha vingapi?
Nadhani kuna kitu ambacho watu wengi wako confused, especially kwenye ripoti ambayo umeitoa. Tulimsikia Janabi, lakini watu wengi walikuwa maswali mengi. Msingi bia zinatofautiana kutokana na tofauti tofauti. Bia zina volume 4, 5, 6, lakini watu wanakunywa whisky ina mpaka volume 40. Sa kipi ni kipi? Kitu gani ambacho kinatengeneza? Yaani hapo kitu tupe differential. Sababu inawezekana ukaniambia 40 ukasema chupa, inawezekana mtu akanywa hizi tatu. Hii ni 40, ina maana ni volume zaidi ya 120. Na kuna bia kubwa na ndogo. Kwa hiyo hilo la kwanza. Lakini la pili, hebu tuzungumze ukweli kuhusiana na masuala ya addiction. Leo tunapozungumza collective social experience, mimi naona ndio sehemu kubwa sana ya kuaddress kwenye masuala ya addiction kuliko chochote. Leo tumegusa masturbation, kuna kila mtu ana experience yake. Lakini kitu kikubwa sana ambayo dunia nzima sasa hivi ina struggle ni masuala ya betting.
Yeah.
Leo ni kila mtu, lakini ukiangalia tuta address kwa kumwangalia mtu, tutamgusa mtu. Lakini ukizungumzia swala la betting ni economic situation. Kila mtu anafanya kwa sababu ya kwamba anaamini kabisa kwa shilingi 1000 akipata 40,000 kesho anaenda mzigoni au anaenda kwenye hustle zake. Sasa tunapoaddress hili jambo, kwa ushauri wangu, tungeangalia zaidi nje ya vile vitu ambavyo vinamwathiri mtu mmoja mmoja.
Asante.
Asante. Kwenye hizo concept mbili, nianze na issue nzima ya hizo pombe volumes na vitu kama hivyo. Mimi nimezungumzia zaidi bia, lakini every alcohol kulingana na aina, sijui whiskey, sijui spirits na mengine, you mentioned them, zina calculations zake. Naweza nikatumia hii kama mfano. Unaweza ukaiona kama tu ni red cup fulani, ni ubisho mmoja na nini, lakini mstari wa chini kabisa ukigugo utakuta wanakueleza whisky kama whisky, kale ka chini kabisa ndio kiwango ambacho unatakiwa kunywa kwa siku. Lakini kibongo bongo tuambizane, tunalijaza. So to learn more about that, ukiingia tu mtandaoni, tafuta tu alcohol use disorder audit, itakueleza how to calculate kwenye kila alcohol ambayo unakunywa kulingana na volume yake. Ila mwanzo nilitaja bia kama bia. Lakini kwenye concept ya pili na ambayo nadhani the way tulikuwa tunazungumza maybe hatukukacha, tulisema addiction inakuwa ni a way of escaping human suffering. Human suffering ziko nyingi sana. I agree with you, gambling ni moja ya addiction ambayo inasumbua sasa hivi. Na inakuja kwenye point kwamba addiction wengi wanaizungumzia kwenye medical context, ambapo mimi sijataka tuende huko, kwa maana brain disease tuliokuwa wote hapa tulivyozaliwa na nini, sidhani kama wote tumepitia hizo brain disease, disorders za circuits kwenye ubongo na mambo kama hayo. Lakini kuna masuala mazima ya uchumi kwenda vibaya, si ndio? Kuna ndoa zinasumbua, relationships. Sio lazima ziwe za kimapenzi, lakini inaweza kuwa ni relationship wewe na mzazi wako. Ndio maana nikasema kuna unspoken traumas kibao ambazo nazo zinatupeleka kwenye kuwa addicts. Lakini the same ambavyo inaweza ikawa ni issue economic ama nyingineyo, bado inagusa ile social affliction ya masuala mazima ya addiction. So kwa asilimia kama 75, huku ndiko ambapo mimi na Bwana Michael hapa na Fid Q tumejaribu kugusa socially, huku ndiko mambo yalipo. Yes.
So najua conversation ni nyingi, especially inakuja mambo ya mental health. They're usually very interesting na kila mtu anakuwa na opinion zake. We hope hii ni sehemu ambayo inaweza ikatrigger conversation Adam yupo hapo, we hope umesema iende mavyuoni, lakini I guarantee you probably kuna watu ambao wana struggle ambao hawezi kuongea hapa. You know what I mean? So my challenge kwako ni kwamba una platform kubwa kwenye radio, ichukua peleke conversation sehemu kama hizo, na kila mtu kwa platform alizonazo anaweza akazichukua akaenda aka-amplify conversation, kwa sababu it takes a village, yaani inahitaji kijiji kizima na jamii nzima, yeah, kuweza kuwa na hizi conversation kwa uwazi.
Takes the whole village to
Ili kwanza kabisa lazima tufanye maongezi ya kawaida, yasiyo maongezi ya siri, sio kwamba struggle zangu mimi ni siri. Tukishaanza kufikia hapo, then tunaweza kuanza kuponya watu, kwa watu wanaweza kutafuta wataalamu waliopo, watu wanaweza wakaja kuzungumza na watu wengine, watu wanaweza kuwa open zaidi kutafuta misaada. So yeah, we thank you for that. Tuna podcast ambayo tunaifanya inaitwa Men the Podcast. Ukiingia Instagram ni @MenThePodcast. Popote pale tuko Spotify, YouTube, Apple Podcast, popote pale unaweza kusikiliza podcast yako ipo. Tuna conversation nyingi sana ambazo tunazifanya kuhusiana na mental health. Target yetu kubwa zaidi kwa mwanaume, na tujaribu kuangalia mwanaume wa Kitanzania, na aim kubwa tunasema to unlearn na to unpack, to unlearn, yani vile ambavyo tulikuwa tunavijua kuweza kujiuliza mara mbili zaidi kwamba je, tunavijua, na vile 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 ambavyo vilikuwa sahihi kujiuliza kwa nini tuliaminishwa kwamba ni sahihi. So hii ni platform ambayo tumejaribu kuchagiza hayo mambo. So we know kuna mambo mengine inabidi yaendelee na tunaheshimu hilo. So I gotta thank you man for providing this kind of platform ambayo tunaweza kuwa na hizi conversation. Kama tumekaa Jumapili by the beach having a conversation kuhusiana na mental health, sidhani kama ni kitu ambacho kilikuwa kimefanyika before. Kwa hiyo makofi kwa Fid Q kwa kuandaa kitu kama hichi jamani. And we hope huu ni mwanzo tu na isiishie hapa. Kama ukitoka pembeni na washikaji mzungumze, mkiwa wawili watatu tuzungumze, kwenye magrupu yetu tuzungumze, and you'll be surprised na watu ambao wana struggle na vitu vyao. So yeah.
Yeah, lakini pia mkumbuke kwamba hii ndio live podcast ya kwanza kufanyika Tanzania. Haijawahi kufanyika before. I insist, mental health, mijadala yake na kila kitu ni muhimu kwa sasa, kwa sababu wote tunapitia vitu ambavyo tunavijua wenyewe. Umeelewa vizuri? Unapokuwa umerudi nyumbani umetulia. Unapokuwa umerudi nyumbani umetulia, kuna vitu vyako vinakusumbua ambavyo huwezi kuvishare na dunia nyingine. So tunahitaji kufungua hii mijadala iwe ya wazi, kwa sababu pengine unachopitia Michael ndio anapitia mimi, au ndio anachopitia Adamu, au ambacho anapitia AY au Pakula. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo katika kuongea kuna masomo mengi, kuna maujanja mengi na kuna njia nyingi ambazo mtu anaweza akapata kung'atuka pale.
Okay, within a second mimi naomba tu nisisitize kitu kimoja. Sio rahisi kujua kama unapitia changamoto fulani ya afya ya akili. So ni vyema kwa sasa, kwa sababu professionals wapo. Humu nikiuliza ni wangapi wamewahi kupata kipimo cha state of their mental well-being, kama Mchongo amepata na wawili watatu, it's okay, lakini zinapatikana kwenye hospitali kubwa za tulizonazo Tanzania, lakini pia kwenye maeneo ambayo sisi wengine pia tunapatikana. Ila naomba nisisitize, with anything that is related to mental health, ni lazima tujue kwamba kuna kulearn, kuunlearn na kurelearn. Huku ndiko tiba ilipo. Ila kama tatizo ambalo linakupelekea wewe kuwa addicted, it's just connection. You are not connected to someone, to something.
Yeah.
Do that, kwa sababu ndio njia ya kupona. Ila ukisema uavert kwenda kwenye kitu kingine, ndiko tunakokwenda kuleta changamoto, kwa sababu baada ya kuwa addicted na jambo fulani, matokeo yamekuja kuwa ni makubwa, mfano vifo, watu wanapata changamoto za kiafya ambazo kwenye matibabu zinakuja kuwa na gharama kubwa, and in the end we lose important people kwenye maisha yetu. So you might feel like this is not the place, lakini hapa naamini kuna mtu anachukua kitu alafu atakwenda kukitafutia majibu.
Yeah.
We are not trying to look at the addict. We want to look at what makes him crave for addiction. Thank you so much.
Live. You're listening to Live with Men, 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 the podcast.